Mkono wako na uhitaji sasa, umeinuka juu anga bila hasa, machozi yananivuta chini zaidi, usiku wa giza acha nuru ing'aye, maji ya bahari yanapanda,
Karibu. Nakusikiliza.
Tino mpenzi wangu, nakupigia simu zangu upokee, nakutumia meseji zangu pia ujibu. Shida nini mpenzi wangu?
Nani mpenzi wako? Sikia Anita. Kuanzia leo mimi sio mpenzi wako. Usinijue kuwa mimi ni mpenzi wako. Kuanzia leo mahusiano na wewe mimi sina. Nafikiri tumeelewana.
Umebadilika mpenzi wangu Tino,
Wewe hujanielewa nilichokwambia.
siwezi kukuelewa kamwe.
Sikia. Utanielewa.
Nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele. Kupita popopo ukawa kimya, mapenzi yamekufa, lakini mimi bado hapa. Na nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele. Kupita
We kichaa, nani kakwambia uje unishike mimi?
Kwani mimi sistahili kukushika msichana mrembo kama wewe?
Ndiyo ustahili, we si chizi tu sikichaa. Unawezaje kunishika mimi?
Ah, sawa. Mimi ni kichaa, lakini huenda ukichaa wangu mimi ukawa na afadhali kushinda hata ukichaa wako wewe. Maana hapo ulipo tumboni humo kuna moto. Joto si joto, fukuto si fukuto. Nafsi yako imeingiwa na simanzi. Ila kuanzia sasa mimi nitakuwa rafiki yako.
maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi. Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi, niokoe na dharura hii, niokoe mkufunzi, sitaki kupotea, mwongozo wa
Ah, bwana director, naona unaweka kamera sawa bwana.
Si unajua tena hizi kazi zetu nazo bila kuweka mambo sawa tupati kitu quality.
Sawa sawa. Na mimi nataka kuwa mwigizaji au sifai?
Kwa nini usifae? Unaweza.
Asante sana director. Lakini director, kwenye tasnia yenu kumekuwa na ukiritimba mwingi sana.
Ukilitimba kama upi?
Ndiyo. Safi. Kumekuwepo na chuki baina ya wasanii na wasanii. Kwa kifupi, wasanii hawapendani. Haitoshi, wasanii wachanga wananyonywa sana na maproducer wakubwa. Matokeo yake wanaamua kuangua kilio cha samaki. Pia kuna wimbi la watoto mabinti wa kike ambao wanaingia kwenye tasnia yenu, wanakutana na changamoto. Au unaogopa?
kuzama bila nafasi.
Utanishawishi vipi mimi niwe msanii?
Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi,
Aliongea kama ana ukweli hivi. Anyway.
niokoe mkufunzi, sitaki kupotea, mwongozo wa neema kwako nizungukea, katika dhoruba naomba uniseme, niokoe mkufunzi, nuru itawale
Ah, bora nimekuona bwana. Msichana mrembo.
Una shida gani?
Ah, mimi sina shida yoyote ile. Ila nina ujumbe wako. Kuna siku nilikuona, nilikusikia unasema kwamba wanaume wote ni mbwa. Ulikuwa na maana gani?
Nilichomaanisha mimi ni hivi, kwani unajua kama wanaume wote malaya, ndio maana mimi nikawaita mbwa.
Ah, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana yako kubwa sana hiyo, si ndio? Ila kaa ukijua hao hao wanaume unaoita mbwa si malaya, na ndio hao hao wamewapangia wenzako nyumba huko za kifahari, wamewanunulia wenzako majumba ya kifahari, amini magari ya kifahari, pia wanawasomesha vyuo hao wanaume unaoita mbwa. Kaa ukijua bahati sio ya kwako wewe, ila mimi na wewe tunaweza tukawa wapenzi. Na utaishia kudanga hivyo hivyo. Shauri yako, unanikataa mimi?
nilijikaza nikajipa moyo, Kasema hatima yetu iko mbele, kupita upepo ukawa kimya. Mapenzi yamekufa lakini
Karibu, nikusaidie nini?
Okay, asante sana kwa ukarimu wako, maana angekuwa mtu mwingine asingenielewa kabisa. Anyway, Anita nimemkuta.
Ametoka.
Ah, naweza nikaingia ndani nikamsubiria.
Kwani wewe nani yake?
Ah, mimi ni rafiki yake wa damu.
Ah, karibu.
Oh, my friend. Leo mimi ni mgeni wako bwana.
Bora hata Danita umekuja, kuna mgeni wako.
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi.
Hivi Ellen, naanzaje kuwa na mgeni kichaa kama huyu?
Alafu mimi nimeshakukataza kuniita mimi kichaa. Mimi sio kichaa, kichaa ni wewe ambaye unamng'ang'ania mwanaume hakutaki na hana hisia na wewe kabisa. Unadhani kati yangu mimi na wewe nani kichaa?
We kichaa, nani kakuelekeza hapa nyumbani? Na kwa nini unazidi kunifuatilia? Naomba ondoka kabla sijakuletea maji ya moto.
Unajua wewe huwezi kunielewa kwa sasa. Wewe ni kipofu. Ila itafika muda utanielewa. You are blind.
nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele, kupita upepo ukawa kimya. Mapenzi yamekufa lakini mimi bado hapa.
Yaani umenifanya mimi nikusubirie muda wote hapa.
Nilimpeleka mke wangu hospitali.
Sasa mke wako na mimi, nani mwenye thamani sana?
Mwenye thamani ni wewe. Na mwenyewe si unajua kabisa. Eh? Nilimpeleka yule sababu alikuwa ni mgonjwa tu.
Nini kitu unamjali sana mkeo?
Nisikilize mpenzi wangu. Nisikilize. Ningekuwa sikujali, nisingekuwa hapa kwa ajili yako. Eh? Nipo hapa sababu nakujali, nakuthamini na nakupenda. Nakuhitaji my love. Agiza basi unachoagiza basi. Mimi ndo nishafika hapa.
Mimi shaka muda wangu yote shakata tayari. Sina tena cha kuagiza. Watu ondoke. Ah, hapana, mimi sina tena kuagiza. Tuondoke tu kama unataka kuondoka. Kwa sababu tena tumekaa hapa tupiga picha watu tuangalia. Baadaye kafika kwa mkeo. Tuondoke.
Ni kama bahari bila kina, kubururuzwa na mawimbi yaliyokata tamaa. Ninaimba wewe sikiliza, hata ukienda nitakuwapo hapa siku zote. Na kulililia rohoni mwangu zaidi ya machozi yaliyokauka. Nilihitaji sikumbuki kwa nini.
Kwani Danita, yule kichaa mmejuana wapi mpaka akapafahamu hapa nyumbani?
Achana naye mdogo wangu.
Lakini Danita, mbona kama upo sawa? Nini shida?
Tino mdogo wangu. Tino.
Tino amefanyaje au mmekwazana tena?
Mdogo wangu Ellen. Mwenyewe hata sielewi. Yaani sielewi, kabadilika sana Tino.
Lakini dada yangu, usiwe na moyo mdhaifu katika mapenzi, jikaze.
Unasemaje mpumbavu? Hivi unafikiri mapenzi na maumivu ya mapenzi ni lele mama kiasi hicho? Ha? Ellen. Achana na mimi, naomba uendelee kufanya kazi zako.
Lakini dada,
Achana na mimi, nimekwambia endelea kufanya kazi zako mpumbavu wewe.
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi.
Ninakuomba tafadhali. Yaani nikiwa mimi na wewe, sitaki kuniletea mambo ya habari za mkeo.
Nawe si ashaisha. Shazungumza toka kule.
Kwa sababu kila siku tunazungumza, kila siku tunazungumza, ni ile ile moja.
Naye mwanamke wangu nagubu sana mpenzi.
Leo ilikuwa ni siku yetu. Vipi basi ile issue ambayo tumeongea mimi na wewe?
Kuhusu hiyo apartment.
Yeah, kuhusu mimi siwezi kuishi tena hapa. Nibadilishe sehemu nyingine.
Nishaongea dalali, atakutafuta Mikocheni. Haujapapenda.
Mikocheni ni sawa.
Nuru ya mwezi inatuonyesha njia, Mwanga wa nyota unatia nguvu hii nia. Nimefungwa na uzuri wako wa ajabu. Kila pumzi yako inatimiza ndoto zangu.
Hebu kwanza pokea kwanza hiyo simu.
Hebu ngoja matuendelee.
Ah, ipokee kwanza labda nisifanye kazi.
Mke wangu. Halo. Umetoka? Wamekwambiaje? Ah. Basi sawa. Dakika 10 nitakuwa hapo. Haya haya. Ngoja basi ni muhimu mke wangu hospitali. Kisha toka.
Hivi Joel, na thamani gani kwako?
Thamani yako ni kubwa sana kuliko hata wewe unavyofikiria.
Yaani ningekuwa na thamani kwako, ungebaki hapa na mimi. Lakini unaondoka na kwenda kwa mkeo.
Mimi naenda lakini kwenda kwangu haimaanishi kwamba sitorudi siku nyingine.
Basi kama unanijali, baki na mimi basi. Kwa leo tu, huko mkeo utaenda. Si atatoka ataenda huko huko nyumbani, utabaki na mimi, please.
Wasiwasi wako nini? Hii haishi, sio sabuni.
Yaani kila siku unasema hivyo hivyo, kila siku yani.
Nikushikilia hata kama nyundo imepiga moyo wangu kwa pendo. Kila tone linauma sawa sawa, lakini bado najipa matumaini mengine.
Oh, my friend. Naona unamsubiria heartbreaker wako ili uendelee kumpigia magoti, si ndio?
Wewe kichaa, utakoma lini kunifuatafuata?
Ah, mimi nitakoma kukufuatafuata mpaka pale utakapofungua macho na kuona hicho kinachokupotezea muda ni ujinga.
Najua wewe hujui nini maana ya mapenzi, na sidhani kama umeshawahi kuwa na mpenzi enzi hizo ukiwa timamu.
So, can you tell me the meaning of love?
Upaswi kujua, na hata ukijua haitakusaidia chochote kwa sababu wewe ni kichaa.
Ah, okay, sawa. Lakini mimi naamini wewe utahangaika tu kumfuatafuata yule. Hana hisia na wewe kamwe. Unajisumbua tu.
Ni mkono wako na uhitaji sasa, umeinuka juu anga bila hasa. Machozi yananivuta chini zaidi, usiku wa giza.
Wewe Kevi wewe. Unaweza kuniambia unafanya nini hapo wakati muda ni wa vipindi darasani?
Ah. Mwalimu ambaye yupo zamu leo ni anachapa kama hana akili nzuri kaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unaogopa fimbo, si ndio?
Ah. Yaani mimi na fimbo ni kama maji na moto yani. Hatuwezi kupatana kabisa.
Kwa hiyo fimbo zinaua, si ndio maana yake? Eh?
Kwani hujapata taarifa kwamba kwenye vyombo vya habari kuna mwanafunzi alipigwa mpaka akafariki? Sasa unaniambia tena na mimi niende nikapigwe fimbo?
Eti? Una uhakika adhabu iliyopelekea kifo cha huyo mwanafunzi ilikuwa ni fimbo?
Kwa hilo mimi sijui sasa.
Anyway, sikiliza nikwambie. Nadhani mimi na wewe inabidi tuongozane hadi kwa huyo mwalimu wako unayemwogopa. Akikuona tu upo na mimi, huenda sikuadhibu. Hebu twende.
Wewe umetumwa eh? Hasa kamwambia huyo mwalimu aliyokutuma kwamba niende na mimi na wewe kule, mwambie huwezi kunipata kwa staili hiyo.
Yaani wanafunzi wa siku hizi ni bure kabisa. Serikali inajaribu kuwekeza kwenye vichwa vyao, lakini wao ni bure. Cheki, inawekeza kwenye vichwa vibovu kama hivi. Inawekeza mabilioni ya pesa, a lot of money. Stupid.
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi.
Danita, Danita, unaenda wapi wakati chakula tayari?
Mdogo wangu, koo langu halitaki kupitisha chakula chochote kile, kwa sababu tumboni mwangu Na sumu ya mapenzi. Kwa hiyo hapa nilipo sina appetite kabisa ya kula kitu chochote.
Nikushikilia hata kama nyundo
Utaishi hivyo mpaka lini Danita?
imepiga moyo wangu kwa pendo.
Nenda nimle tu, usijali kuhusu mimi.
Kila tone linauma sawa sawa, lakini bado najipa matumaini mengine.
Jamani, mapenzi haya.
Na kulilia rohoni mwa Mungu zaidi ya machozi yaliyokauka. Nilihitaji, sikumbuki kwa nini, lakini najua bado nawe niko tayari, niko tayari. Nikushikilia hata kama nyundo imepiga moyo wangu kwa pendo.
Ufuata nini hapa?
Kilichonileta hapa kwako, nahitaji kujua ni wapi nilipokosea, kwa sababu naona kabisa unanihukumu bila kosa yoyote. Jaribu basi hata kunionesha ni wapi nilipokosea, nielekeze. Nafikiri unajua kwamba mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanaume ambaye nilikuweka. Yaani wewe ni mwanaume ambaye nimekuweka kwenye nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Wewe ndio ulionifanya mimi niwaone wanaume wengine sio chochote mbele yangu.
Kwani wewe usichokijua nini hapa? Yaani toka siku ile mara ya kwanza nakufukuza, nishakwambia kwamba mimi sikupendi, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Uelewe nini hapa?
Bado Tino hujanipa jibu ulio sahihi ambalo linaweza likanifanya mimi nikaona yes, hapa ninakosa, na nikitambua kosa langu najua ni jinsi gani nitakavyoliweka sawa ili mimi na wewe turudi kama tulivyokuwa zamani.
Mimi nishakwambia sikuhitaji. Huna kosa lolote, ila mimi nishakwambia sikuhitaji wewe.
Umenifanya nimepitia wakati mgumu kwa sababu yako wewe, mambo yangu yote hayaendi. Nimesimamisha kila kitu. Wewe ni mwanaume design gani Tino? Ni mtu gani usiyekuwa na huruma? Kumbuka ni mangapi tuliyopitia mimi na wewe, misukosuko mingapi niliyopitia mimi na wewe, lakini leo hii usiponipa jibu langu, bora nijiue Tino.
Unataka kujiua? Ah, jiue. Kama unataka kujiua, jiue hapa hapa. Utakufa hapa niko ndani, alafu nitakuja kuchukua mwili wako, nitaenda kuuzika mwenyewe. Sawa?
Ni kama bahari bila kina, kuburuzwa na mawimbi yaliyokata tamaa. Ninaimba wewe sikiliza, hata ukienda nitakuwapo hapa siku zote. Na kulililia rohoni mwangu zaidi ya machozi yaliyokauka.
Ah, penzi huyo. Wow. Na fresh. Sema kula peke yako. Mimi nionje basi. Ah, tena.
Okay. So baby, mimi ndio nimekuja tayari.
Yeah. Kuja.
Mipango yetu kwenda shopping.
Lakini baby, huu ni muda wa kwenda nyumbani. Nikichelewa mke wangu hatanielewa. Kwani tutafanya weekend baby? Tutafanya shopping nzuri. Tutatembea maduka mengi, kuanzia maduka ya nguo, maduka ya viatu, maduka mawigi, maduka ya perfume.
Sasa baby jamani, umesema weekend na wakati weekend mke wako anakubana sana.
Utaenjoy.
Twende sasa hivi jamani, mimi nataka bwana, umeniahidi twende sasa hivi please.
Nitajitahidi niombe ruhusa.
Bwana, sasa twende basi. Twende tu, tunaenda tunazetu mapema tu mpenzi. Kwa umekubali tunaenda. Sema basi ndio.
Sawa, twende.
Okay.
Nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele. Kupita upepo ukawa kimya, mapenzi yamekufa, lakini mimi bado hapa. Na kulililia rohoni mwangu zaidi ya machozi yaliyokauka. Nilihitaji, sikumbuki kwa nini, lakini najua bado nawe niko tayari nikushikilia hata kama nyundo imepiga moyo wangu kwa pendo. Kila tone linauma sawa sawa, lakini bado najipa matumaini mengi. Na kulililia rohoni mwangu zaidi ya machozi yaliyokauka. Nilihitaji, sikumbuki kwa nini, lakini najua bado nawe niko tayari. Niko tayari. Ni kama bahari bila kina, kubururuzwa na mawimbi yaliyokata tamaa. Ninaimba, wewe sikiliza, hata ukienda nitakuwapo hapa siku zote. Na kulililia rohoni mwangu zaidi ya machozi yaliyokauka. Nilihitaji, sikumbuki kwa nini, lakini najua bado nawe niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Nilijikaza nikajipa moyo, ukasema hatima yetu iko mbele.
Oh my love. Natumaini ni mzima wa afya.
Maji ya bahari yanapanda kwa kasi, nikihofia kuzama bila nafasi. Sauti yako ni upepo wa tumaini, mkufunzi, niokoe na dharura,